Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Amma ba'd. Tukiendelea baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiendelea darasa hizi za sira, mwisho tulizungumzia katika watu wa kwanza kusilimu na vile dawa ilivyoenda mwanzo wa Uislamu. Naam, ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifanya dawa kwa siri, akilingania watu wale wale tu marafiki zake kwa siri siri. Naam. Na alibaki kwa namna hii katika riwayati nyingi, alibaki katika hali hii, yani akilingania kisirisiri kwa miaka 3 takriban. Kisha mwaka wa 4 ikateremka aya, asema Mwenyezi Mungu, akateremsha aya, asema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikina, yani tangaza, lingania kwa dhahiri hili ulichoamrishwa. Yani lingania ama dhihirisha malinganizi haya. Fasda' bima tu'mar, yani lingalia kwa dhahiri katika hili uliloamrishwa. Kisha wa'rid anil mushrikin, na wala usiwajali hao mushrikina, usiwajali watakupinga na nini na nini, lakini usiwajali. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoteremshiwa aya hii akatimiza amri, imtathala al-amr, akaenda akatimiza ile amri, na hapo hapo akadhihirisha nini? Da'wa ya haki. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na akaanza kwanza na wale marafiki zake, watu wake, huku akipanua itwaje da'wa yake. Katika visa mashuhuri ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pia kuna aya zilizoshuka Mwenyezi Mungu asema wa andhir ashirataka alaqrabina, wa andhir ashirataka alaqrabin wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Naam. Kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aambiwa awaonye wale watu wake wa karibu zaidi. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapanga kama yani akawaalika uzuma, akawaalika watu wake wa karibu ambao ni Banul Muttalib, akawajumuisha, kisha akawapa chakula, kisha katika sasa kile chakula akawalingania. Na katika maneno aliyosema hutuba mashuhuri, asema mtu huwa hawadanganyi watu wake, mtu hadanganyi watu wake. Nasema wallahi, hata kama mimi nitadanganya watu wengine, sitowadanganya nyinyi ambao ni watu wangu. Kisha akasema wallahi alladhi la ilaha illa hu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na nimetumwa kwenu hasa na kwa watu wote ama. Yani kwa ajili yeye anatoka na Banul Muttalib, takuwa wana hususia wale kwa Bwana Mtume ni wao, lakini pia asema na nimetumwa kwa watu wote kafa. Naam. Asa akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutakufa kama vile mnavolala na mutafufuliwa kama vile mnavoamka kutoka nini? Kutoka usingizi. Hii ni kama kutukaribishia ile fahamu, manake watu wengine watasema vipi tutafufuliwa? Sasa Bwana Mtume mfano aliotumia ni kuwa kama vile mnavolala mkaamka, ukilala huwa wapoteza fahamu, hujijui vipi waamka, ni Mungu yukuamsha. Basi vile vile ukifa utafufuliwa kama vile ambavyo Mungu ameweza kukuinua kutoka usingizini, aweza kukufufua kutoka kifo. Naam, kisha akasema Bwana Mtume, na mutahisabiwa katika mambo mnayofanya. Mutahisabiwa katika mambo mnayofanya. Naam, na mutalipwa jema kwa jema. Mkifanya jema mutalipwa jema, na mutalipwa ovu kwa ovu, yani mkifanya maovu mutalipwa maovu. Kisha asema kwa hakika, kwa hakika hilo jema ni ima kuingia peponi na hilo ovu ni kuingia motoni. Yani ima utapata pepo na ima utapata nini? Motoni, na zote ni abadan. Yani innaha wa innaha la jannatun abadan au narun abada. Ima wewe utakuwa ni wa pepo milele au ni wa moto milele.
Kisha akaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, enyi Bani Abdul Muttalib, enyi watoto wa Abdul Muttalib, mimi sijui kijana yoyote alokuja kwa watu wake na jambo bora kama hili. Hakuna jambo bora kama Uislamu, na ndio neema kubwa zaidi tulionayo, alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumomba Mwenyezi Mungu, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatima. Naam. Asema hakika mimi nimekuja kwenu na amri ya dunia na ya akhera. Hili jambo ndo most important thing. Hakuna jambo zuri ama bora ambalo sisi twafaa kuweka priority kuliko dini yetu. Na ni dhahir, manake yatarataba ala dinina, yani natija ya hii dini, natija ya kuamini ama kutokuamini ni huko mbele baada ya kifo. And this is something tuna hakika nayo. Yani kitu kinachokuja baada ya kifo, kitu kitakachokuja baada ya kifo sisi tuna hakika nacho. Kwa hivyo ukikipa umuhimu, ukikipa priority kile kinachokuja baada ya kifo, basi wewe ndo mwenye akili. Ha? Lakini yule ambaye ata ignore, atadharau yatakayokuja baada ya kifo, tutamwambia huyu mtu hana akili. Manake that is the thing that we are sure of. Hilo ndo jambo ambalo sisi tuna hakika nalo. Kwa hivyo vipi hulipi umuhimu? Ama mambo mengine huna uhakika. Labda baada ya miaka miwili tutakuwa hai, labda hatutakuwa hai, labda baada ya siku mbili tutakuwa hai au hatutakuwa. Lakini kifo tuna hakika nacho, na kitakachokuja baada ya kifo tuna nini? Tuna uhakika nacho. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, mimi sijaona mtu alokuja na jambo bora kama hili nilokuja nalo mimi. Naam. Bas wanasira watuambia baada ya khutba hii, baada ya maelezo haya, wale watu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakazungumza zungumza, wengi wakazungumza kwa maneno laini. Yani hakuna alotukana, hakuna alopinga, nyamaza nyamaza. Basi aitwaje Abu Lahab isipokuwa Abu Lahab. Yani Abu Lahab ndo akatoa yale maneno, yani akakasirika, akasema wewe umetujumuisha kwa ajili ya upuzi huu, akamrudi yani raddan gabihan, kamtukana. Naam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaambiwa yani Abu Lahab akasema, enyi yani Banul Muttalib, lazima huyu tumshike, tumzuie asieneze upuzi huu. Yani Abu Talib sasa Abu Lahab afwan, Abu Lahab yuambia wale Makureshi, wale Banu Abdul Muttalib, yuambia huyu hatufai kumwacha aendelee na maneno haya, bali tumshikeni, tumfungieni, tamam, asiendelee na mazungumzo haya, asiendelee na dawa hii, tamam. Lakini hapo hapo Abu Talib, na Abu Talib ndo alikuwa kiongozi wa yani watoto wa Abdul Muttalib, Bani Abdul Muttalib alikuwa kiongozi wao nani? Abu Talib. Ndio maana huyu Abu Talib yeye ndo alikuwa na ile yani say, ana final say, akisema hili litatokea khalas. Bas Abu Talib hapo hapo akamprotect Bwana Mtume, akasema wallahi lam namna'ahu ay lanansurannahu, yani wallahi tutamnusuru sisi huyu, tutamnusuru na tutazuia baya lolote kumfikia. Asema ma bagina abada, muda ambao tutaishi yani kila time, muda wote, tul hayati, mimi nitamdefend huyu, nitamprotect huyu Bwana Mtume, yani nitamprotect huyu Muhammad. Taban wakati huo akisema hivi. Naam. Na wakati huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa yuakariri maneno fulani, ikawa yasema nani atanisaidia, nani atanijibu dawa yangu, nani atanipokea na ataniunga mkono. Ikawa yuakariri haya, yuakariri maneno kama haya, na kila akikariri ikawa Saidina Ali ndio yuamka maskini. Maana Saidina Ali kama tulivyosema, karamallahu wajha, alikuwa asha nini? Alikuwa ashasilimu, sio ni katika mwanzo kabisa kusilimu baada ya Sayyidatina Khadija. Almuhim Saidina Ali ikawa kila Bwana Mtume akiuliza yuamka yeye. Na yeye alikuwa kijana mdogo, alikuwa kijana mdogo sana. Bas kila Bwana Mtume akiuliza jambo hili, nani atanijibu, nani ataniunga mkono, Saidina Ali yuamka. Ikawa kila akiamka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuamketisha chini, yamwambia keti bwana, wewe ni ndugu yangu. Katika riwaya nyingine anasema wewe ni waziri wangu, yani ni msaidizi wa karibu sana, na wewe ni wasii wangu. Wasii ni mtu ambaye wampa kama wasia, wamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi kwa niaba yangu. Naam, kuonyesha yani ile miza ya itwaje Saidina Ali. Inshallah katika darasa zijazo tutazungumza sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akikutana na Makureshi ama akiwalingania nani Makureshi. Naam, hawa ilikuwa bikhusus nani Bani Abdul Muttalib. Hii ilikuwa specific Bani Abdul Muttalib. Sasa baadaye itakuwa ni general, atawaita Makureshi, na kisa pia ni mashuhuri, inshallah itakuja katika darasa zijazo. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.